Miaka 20 iliyopita ujuzi uliohitajika katika mahala yoyote ile ya kupata kipato, ikiwa sehemu ya elimu, sehemu ya ubunifu, sehemu ya afya ama sekta ya uchumi, ulikuwa unahitajika ujuzi wa kawaida tu. Lakini katika dunia ambayo inabadilika kwa kasi kwenye teknolojia, yale ambayo tuliokuwa tunayafanya hii leo tuliyaona kama ndoto, hayawezekani. Lakini hivi sasa teknolojia imerahisisha na mambo yanaenda vizuri kabisa. Jina langu ni Rashid Mlawa, nikukaribishe katika podcast ya kibingwa iliyoandaliwa na mabingwa kwa ajili yako wewe bingwa, hapa Tandabui Institute, the home of champions. Hii leo nipo na wataalam ambao tutazungumzia kuhusiana na mabadiliko ya kiulimwengu katika teknolojia katika kada mbalimbali, ikiwa kada ya afya, elimu, biashara, ubunifu, sanaa na kada zingine. Huyu hapa ni Innocent Mshana.
Yes.
Yeye ni afisa masoko na mahusiano chuo cha Tandabui. Karibu sana Bwana Innocent.
Asante sana, asante sana.
Nimefurahi kuja kukutana na wewe, nimefurahi leo tumepata muda wa kuzungumza.
Asante sana, mimi pia nimefurahi kukutana na wewe, nashukuru sana.
Nashukuru. Lakini pia nipo na Bwana Isaac Mwita, yeye ni mkufunzi wa masuala ya teknolojia. Ulimwengu umebadilika sana. Leo tutazungumza kwa kina kuhusiana na teknolojia. Karibu sana bwana.
Nashukuru bila shaka, asante sana, nashukuru kuwa hapa.
Karibu sana. Nikukumbushe tu mtazamaji ambaye unanifuatilia hivi sasa kuwa dirisha la udahili limefunguliwa hapa chuoni kwetu, na unaweza ukafanya application yako ama kutuma maombi kupitia website inayotembea hapo katika screen yako, au unaweza ukatupigia simu kupitia nambari za simu 0677020205 au ile ya 0677020206. Tuna kozi nyingi ambazo tumekuandalia wewe ili uje uwe bingwa kabisa, ikiwa kada ya afya, kozi kada ya biashara, teknolojia, kozi kada ya maendeleo ya jamii, sheria na kadhalika. Unaweza ukapitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok kwa jina la Tandabui Institute. Bwana Innocent, tunaona dunia imebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Yanayokuwa yanafanyika hivi sasa, miaka 20 10 nyuma, tunaona kitu kama ndoto, lakini sasa hivi vinafanyika kwa uhalisia kabisa. Kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia na chuo cha Tandabui kimeadapti mabadiliko hayo.
Yeah.
Pengine nini hasa shabaha ya kuadapti mabadiliko hayo, kuyaleta sasa katika taaluma na wanafunzi wa Tandabui wanayasoma kupitia madarasa yao?
Shabaha yetu ni kuendana na dunia inavyoenda. Lazima tuangalie baada ya miaka 20 dunia itakuwa wapi. Kwa hiyo na sisi tumejikita kutengeneza watu ambao hata baada ya miaka 20 bado watakuwa wanahitajika kwenye jamii na kwenye ofisi zao. Na tumefanya hivyo kwa kuendelea kutoa tu elimu za nadharia, badala yake tumeendelea kuwatafakarisha wanafunzi na kuwaonyesha wapi dunia inaelekea kwa kuonyesha kwamba kuna mambo ya teknolojia, mambo ya AI. Kwa hiyo sisi tumejikita kuhakikisha jambo hilo linafahamika kwa wanafunzi wetu na tumeendelea kuwa develop kwenye eneo hilo.
Sawa sawa. Mwita, wewe ni mkufunzi katika masuala mazima ya teknolojia.
Bila shaka.
Dunia imebadilika vikali sana sasa hivi katika teknolojia.
Ndio.
Unawaona vijana wakielewa na kutambua fursa za mabadiliko ya kidunia hususan katika teknolojia?
Niseme kiukweli, bado tuko nyuma kama nchi, lakini pia sehemu kubwa kama ukanda huu wa mashariki ya Afrika, lakini teknolojia itatulazimisha tuende huko. Kwa hiyo ninaona vijana, lakini pia na kila mmoja ambaye anahusika kwa namna moja nyingine, uwe na kampuni, uwe na biashara yako binafsi, ni sehemu ya wewe kuona kama niite fursa ya kuingia na kutumia teknolojia kwa ajili ya kujipatia vipato, lakini pia kujifunza na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo yawezekana bado tuko nyuma kwa sababu tumekuwa tukitumia teknolojia kama kifaa au tool ambayo ni ya kawaida, lakini kwa sababu ya ukuaji na kasi ya ukuaji wa teknolojia ni muda sasa tuanze kuangalia ni namna gani tunaweza tukaiweka kwenye maisha yetu ya kila siku itusaidie kwenye biashara zetu, kwenye masomo na vingine vingi.
Vijana wenyewe wanatambua dunia ilipotoka na dunia ilipo hivi sasa, pengine na wao pia wanaiona wapi dunia baadaye kutokana na mabadiliko haya ya teknolojia?
Nafikiri kwa sasa kundi kubwa la vijana kama nilivyosema, wapo katika matumizi makubwa sana ya teknolojia, lakini matumizi haya yamelenga sana kwenye kujifurahisha au tunaita sisi entertainment, lakini ni dhahiri shahiri kwamba kuna matumizi makubwa na mapana zaidi tu ya entertainment ya teknolojia, hasa mitandao ya kijamii na teknolojia za hivi punde kama akili unde na vingine vingi. Kwa hiyo yawezekana vijana wengi wakawa wana nadharia ya kwamba vitu hivi vinatumika kwa ajili ya kujiburudisha tu au kuwa na marafiki tu mtandaoni, lakini ni wakati sasa tutazamie kwamba tools hizi au vifaa hivi vinaweza vikatusaidia kwenye mambo mengine mengi sana. Na ni shauri sasa au nitoe wito kwa vijana, hasa vijana, kwa sababu ndio tuna nafasi, tuweze kuona ya kwamba hizi teknolojia tulizonazo sasa zinaweza zikatusaidia nje ya kujiburudisha na kuwa na marafiki na kuwa na posti nyingi na vitu kama hivyo.
Unauona wapi ulimwengu wa vijana hapo baadaye kufuatia mabadiliko haya makubwa ya teknolojia ambayo tunaenda nayo?
Ninaona vijana ni watu ambao watakuwa na soko kubwa sana kwenye teknolojia. Nikitazama wenzetu wazungu na mataifa mengine mengi yaliyoendelea, vijana sasa wengi wanatumia hii kama fursa kujiajiri. Kuna watu sasa hivi wanajiita ma streamers. Hawana kazi nyingine tofauti na kustream mtandaoni, na ina kitu ambacho kinawaingizia pesa na kinawalipa, na wengine wameenda mbali hadi wameajiri watu kupitia streaming services. Kwa hiyo ninaona kama hii ni fursa kwa vijana, na kama tukichukulia kwa mantiki na maanani, ni sehemu ya sisi kujiajiri na kupata vipato.
Sawa sawa. Nikirudi kwako Innocent Mshana, afisa masoko Tandabui, unadhani labda kadri ulimwengu unavyobadilika kwenda katika kasi ya teknolojia, unahisi ni kwa nini labda taasisi za elimu kama Tandabui zina haja sasa kuadapti teknolojia katika utoaji wa elimu?
Okay. Sababu ya kwanza ya kwa nini taasisi za elimu zi adapt kasi hii ya kuelekea kwenye teknolojia ni kwa sababu tunatakiwa kutengeneza vijana ama tunatakiwa kutengeneza watu ambao watauzika kwenye soko la ajira. Kwa hiyo sisi tutajikita na taasisi ya elimu kama Tandabui itajikita kutengeneza watu bunifu, itajikita kutengeneza watu critical thinkers na ambao wanaweza kuadapt mabadiliko ya dunia, ikiwemo kukubaliana na mabadiliko ya teknolojia, kuingia kufoster hayo mabadiliko ya teknolojia na vitu kama hivyo. Lakini jambo la pili, umeendelea kwa mfano Tandabui sisi mifumo yetu imekuwa integrated, yani hatuhitaji mtu kuwa physical kufanya mambo, sijui ku download control number, sijui kusoma, hata kama ni mwanafunzi wa chuoni tumeingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo tumeanza kudevelop wanafunzi kuanzia sasa hivi waweze kuendana na teknolojia. Wanaweza wakawa wako nyumbani lakini wanapakua notes. Kwa hiyo hiyo ni namna nzuri ambayo tunashauri pia hata taasisi zingine zije zijifunze Tandabui na kuona namna gani wanaweza kuintegrate elimu na teknolojia.
Nakumbuka kipindi cha Uviko 19, nchi nyingi Afrika duniani zilisitisha zoezi la utoaji elimu kwa maana ya watu wake wakae lockdown kwa kiasi fulani. Na kipindi kile mimi bado nilikuwa ni mdau wa elimu, nikishuhudia kwamba kulikuwa na elimu masafa, sijui kama ndio Kiswahili kiko vizuri, na wanafunzi wako nyumbani, walimu kazi yao ni kutengeneza notes, kutengeneza video, Wanaziweka kwenye mfumo, aidha mfumo husika kama chuo au shule inaweka humo, wanafunzi wanasoma humo. Kwa hiyo from there nimeona kuna haja ya kuchukua idea kama hizo kuziweka sasa katika mifumo yetu ili kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaitumia teknolojia vizuri katika kutoa elimu.
Bila shaka.
Hili ipo Tandabui. Kuna elimu masafa ambayo mtu anaweza akawa labda yuko Dar es Salaam, chuo kiko Mwanza, anasoma labda kozi fupi ambayo imeanzishwa au anasoma labda kozi fulani ambayo iko hapa Tandabui.
Okay, mimi nikiri kwamba Tandabui tumeingia kwenye huo ulimwengu. Tunatoa kozi, kwa mfano mmoja tu, kozi ya sheria, walioingia March intake wanajifunza na kupakua wanajifunza kimasafa, wanajifunza huko huko walipo, na tunatarajia kufika Septemba kozi takribani tu, sasa hivi tunatoa kozi 19, lakini kwenye hizo kozi 19 at least 7 tutakuwa tumezifanya za masafa marefu. Lakini sambamba na hilo, ndugu yangu, tuna short course 20 ambazo hizo zinapatikana online peke yake. Kwa hiyo ni tunaona namna gani tusisubiri disasters zitupeleke online, sisi wenyewe tunaenda kwa sababu huko ndo ulimwengu unapoelekea.
Ulimwengu kuelekea ni vizuri zaidi.
Yes.
Nipo na wataalam kutoka chuo cha Tandabui. Kulia kwangu ni Innocent Mshana, yeye ni afisa mahusiano na masoko chuo cha Tandabui. Lakini nipo naye Isaac Mwita, yeye ni mkufunzi wa masuala ya teknolojia. Tunazungumza hapa kuhusiana na mabadiliko ya teknolojia yanavyoweza kuinufaisha kwa kiasi fulani zoezi zima la utoaji elimu. Na mimi ni Rashid Mlawa. Nikukumbushe kuwa chuo cha Tandabui dirisha liko wazi hivi sasa. Unaweza ukafanya application yako kupitia website inayopita hapo au ukatupigia simu kuweza kupata msaada wowote ule kwa nambari ya 0677020205 au ile ya 0677020206. Tunatoa kozi za afya na uzuri ni kwamba kozi za afya zimeingia katika programu ya utoaji mikopo kupitia taasisi ama bodi ya mikopo Tanzania, nikimaanisha HELB. Na kwa chuoni kwetu hapa unaweza ukapata mkopo hadi 100%. Wapo wanafunzi ambao wanasoma kupitia mikopo hiyo hapa chuoni. Lakini tuna kozi za sheria, tuna kozi za sayansi ya jamii wanaziita, tuna kozi za biashara na kadhalika. Kwa hiyo karibu sana Tandabui, dirisha liko wazi hivi sasa ili uweze kuja kuwa champion. Tandabui Institute tunasema the home of champions. Sasa nikirudi kwako kaka Isaac, alizungumza vizuri Mshana kwamba Tandabui imeamua kuintegrate mifumo yake ya utoaji elimu na teknolojia inahusika kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Ukisoma vizuri Dira ya Taifa ya Maendeleo ya Taifa ya Tanzania ya mwaka 2020 2050 inataka Tanzania iwe katika namna nzuri ya utoaji elimu ikijihusisha na utoaji elimu katika mifumo hiyo ya teknolojia.
Ndio.
Innocent amesema wanatoa elimu kupitia mifumo hiyo ya teknolojia ili kumtengeneza mtu ambaye atacompete katika soko la ajira, atakuwa mbunifu, atashindana katika soko hilo.
Sawa sawa. Ndio.
Kuna maneno yanazungumzwa kwamba teknolojia imekuja kuchukua kazi za watu, especially AI, editing, video shooting and editing, picha.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa hivi tunaona unaweza ukachukua picha yangu ukaiweka pale, ukaiweka prompt mzuri, nikaonekana niko katika mandhari tofauti.
Naam.
Kwa wewe sasa kama mtaalamu wa masuala ya teknolojia, hili swala unalizungumziaje?
Naam.
Swala la teknolojia especially AI kuja kuchukua kazi za watu.
Naam, swali zuri sana na nafikiri nimekuwa nikikutana nalo mara nyingi sana hivi karibuni, na nikiri ya kwamba si kweli kwamba teknolojia inaweza ikachukua kazi ya mtu. Mimi ninachokiamini na ni kitu ambacho ni dhahiri shahiri wala hakina pingamizi ni kwamba teknolojia ni kama kifaa, kama ilivyo vifaa vingine vyote ambavyo tumewahi kuvitumia katika historia ya mwanadamu. Tumewahi kuwa na gari za farasi na baada ya hapo tukapata gari za moshi. Sasa tuna gari za umeme, na ukiangalia sio kwamba dereva wa wale magari wamewahi kuacha kazi.
Lakini kilichotokea ni kwamba yule ambaye aliweza kujifunza kutoka kuendesha farasi kuja kujifunza kuendesha gari la umeme ndio ameendelea kubaki na kazi. Kwa hiyo kinachomfanya mtu awe relevant ni kuendelea kujifunza, kuendelea kujiimprove, kuwa bora zaidi kuliko jana. Na nafikiri sasa tuweze kufikiria kwa namna hiyo. Tusibaki ile kusema kwamba bwana, hii teknolojia naona kama itanichukulia kazi yangu, kwa hiyo tukaipinga. Hapana, tuziembrace, tuzifanye ziwe sehemu ya culture yetu au tamaduni zetu ili ziweze kutusaidia kuwa watu bora zaidi, na badala yake tuweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa.
Katika ulimwengu huu wa teknolojia kuja kwa kasi sana, kuna taarifa nyingi zitajitokeza hapo ikiwemo misinformation and misleading.
Naam.
Sasa kama Tandabui tumeadapt mfumo huu wa kutoa elimu kupitia teknolojia, tunawaeleza vipi vijana wetu kuhusiana na athari hizi ambazo zinaweza zikajitokeza za kutoa taarifa za uongo, za kulishwa taarifa zisizo na uhakika na hata taarifa zisizo na uhalisia? Nimeona kuna hata picha siku hizi au video zinasambaa, baadaye ukizitafuta vizuri, ukiziangalia uhalisia wake, unaambiwa ni AI.
Naam. Naam. Ndio.
Vijana wetu tunawaweka katika ombwe gani kuondokana na misinformation, misreading, deep fake and fake news kutokana na mabadiliko haya ya teknolojia?
Naam. Naam. Nashukuru sana Mlawa kwa swali zuri. Nafikiri watengenezaji wa hizi tools au hivi vifaa hasa akili unde huwa wanashauri sana kuhusiana na kitu kinaitwa ethical use. Maanake ni matumizi sahihi ya kile kifaa. Mimi na wewe ni mashahidi ya kwamba majumbani kwetu tuna nyundo, visu, vile vifaa ambavyo ni hatarishi, moto, gesi na vitu kama hivyo, na mimi na wewe tunavitumia kila siku.
Kila siku.
Matumizi yake yanakuwa yanatufaidisha kwa sababu tunavitumia kwa usahihi. Kwa hiyo pale ambapo kifaa kinakwenda kutumika kwa matumizi ambayo sio sahihi, mara nyingi sana kinakwenda kuharibu. Kwa hiyo nikiri kwamba inherently hizi tools au hivi vifaa sio vibaya na wala sio vizuri, itategemeana na matumizi ambayo mtu anakwenda kutumia. What is the purpose behind it? Nini kusudi la matumizi yake? Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu lakini pia tukishauri sana kwa hapa Tandabui na kwa wanafunzi wetu kwamba tutumie, lakini tusitumie kwa matumizi ambayo ni mabaya, yani unethical use. Yeah, kwa hiyo wakati ambapo utaamua kutumia kisu kwa ajili ya kukatia nyanya, utakuwa unafanya kitu bora sana na kinafurahisha.
Nzuri.
Lakini ukitumia kisu au nyundo kubomoa ukuta mwenzako, tunaanza kukuhofia.
Au kuchana nguo za mwenzio inakuwa sio sahihi.
Yes, tutakuwa tunakuhofia. Yes.
Kaka Innocent, wewe upo na wanafunzi kwa kiasi fulani katika kutengeneza nao mahusiano mazuri kati yako wewe na taasisi. Hili swali pia linaweza likaja kwako, Bwana Isaac. Wanafunzi wana media literacy kiasi gani? Wana uzoefu gani? Wana technological literacy ipi katika kutumia hizo teknolojia? Wana uelewa upi wa kutumia teknolojia hizi?
Okay. Kwa sasa wanafunzi ama vijana wamejikita kwenye kufahamu mitandao ya kijamii na kufahamu vile vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kwa sasa. Lakini sisi pia kama taasisi tumeendelea kuwajuza vitu essentials vya kuvifahamu huku tunapoelekea, kwamba tusiishie kufahamu tu Instagram, tusiishie kufahamu tu TikTok, lakini tunaenda beyond na kuwaeleza kwamba teknolojia inahitaji vitu gani. Tunawaeleza kwamba namna ya kusoma wakiwa mahali popote. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo tumelichukua kama taasisi kuwaelewesha, kwa sababu uelewa wao umekuwa ukibase kwenye hizi social medias na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninaweza nikarate kwamba wanafahamu kwa pasenti ndogo kwenye upande wa kielimu, lakini upande wa social medias na nini wako mbali sana.
Mkufunzi wao yuko hapa, pengine anaweza akatuambia unawaonaje vijana darasani katika matumizi ya teknolojia?
Yes.
Wanauelewa juu ya matumizi haya ya teknolojia?
Naam, niseme tu kwamba kwa dunia sasa, hasa kizazi cha sasa, kimekuwa ni kizazi ambacho kiko exposed sana, tunasema kwa Kiingereza, exposed sana kwenye mambo ya teknolojia, na ni vizuri. Na mimi binafsi ni kwamba niwe shahidi kwamba vijana wetu wanauelewa, Na tumekuwa tukifanya hata trainings za mara kwa mara, tunawakutanisha, tuna train kwa namna gani ya kutumia hii mifumo, ikiwemo mifumo yetu binafsi kama taasisi, lakini pia na hiyo mingine ambayo ni ya nje, kuhakikisha kwamba wanakuwa ni watu bora sana wanapoitumia hiyo mifumo. Yes.
Na unazungumziaje? Ni sahihi wanafunzi kutumia mifumo ya teknolojia katika taaluma zao ikiwemo hizi artificial intelligence tools, AI, ChatGPT, sijui wengine wanakuja kutumia Gemini, wengine DeepSeek, whatever, katika kusoma kwao? Wewe ni mtaalamu wa teknolojia.
No.
Is it good for them to use?
Niseme tu kwamba ni vifaa sahihi. Swala la kwamba ni good or bad, nafikiri inaweza ikawa inanichonganisha sana na walimu wenzangu, lakini ni vifaa sahihi kwa sababu watu wamekuwa wakitumia Google Chrome, YouTube kabla ya AI Na vilikuwa ni vifaa ambavyo vinatumiwa kwa ajili ya kujifunza na kusoma.
Kabla.
Kwa hiyo hii akili unde ni sehemu tu nyongeza ya vile vifaa, na nafikiri sasa ni wakati ambapo inabidi walimu na wakufunzi wapewe pia hii mtazamo ya kwamba hivi vifaa sio vibaya, ila matumizi yake yanatakiwa yawe namna fulani nzuri kuwasaidia wanafunzi kuwa bora, kwa sababu nina hakika ya kwamba wakati wa matumizi wa vifaa hivi wanafunzi wanaweza wakaenda mbali zaidi kuliko kile ambacho angekipata darasani au muda wa masomo, na akiweza kupata direction au mwelekezo mzuri wa wakufunzi wake anaweza akawa ni mtu bora sana. Hapa Tandabui tunaita mabingwa, anaweza akawa bingwa bora zaidi. Yes.
Bingwa bora, sio vibaya kutumia hizi tools za teknolojia. Kinachoangaliwa hapa ni unaitumiaje, una lengo gani ya kutumia hizo tools, ChatGPT, Gemini, Deepfake na kadhalika. Kama utazitumia vibaya itakuwa ni unethical, ila ukizitumia vizuri ili kujiendeleza katika taaluma yako itakuwa ni ethical. Huyo ni Mwita Isaac akizungumza hivyo na kukushauri wewe champion wa baadaye. Ni mkufunzi wa maswala ya teknolojia kutoka chuo cha Tandabui, na leo tunazungumza kwa kina kuhusiana na mabadiliko ya teknolojia na elimu. Mimi jina langu ni Rashid Mlawa, nipo na Innocent Mshana akiwa yeye ni afisa masoko na mahusiano chuo cha Tandabui, na Isaac Mwita yeye ni mkufunzi wa masuala ya teknolojia chuo cha Tandabui. Usisahau dirisha la udahili liko wazi hivi sasa, lile dirisha la September intake. Tunatoa kozi za sayansi kwa maana ya kozi za afya, na uzuri ni kwamba kozi hizi zinapewa mkopo wa serikali kupitia Bodi ya Mikopo Tanzania HELB hadi 100%. Lakini vilevile tuna kozi za sheria, tuna kozi za sayansi ya jamii, tuna kozi za biashara na uchumi na kadhalika. Tupigie nambari zetu za simu 0677020205 au ile ya 0677020206. Apply now kupitia website ambayo inapita hapo. Tukiwa tunamalizia, Innocent Mshana, una lipi la kuwaambia vijana ambao wapo chuoni na wale ambao bado hawapo chuoni? Matokeo ya form 6 yashatoka, nilipata habari hiyo 2 weeks back. Wapo ambao wanajua wanaenda shule gani kuendelea na high school, wapo ambao pengine hawajapangiwa au mwingine hajafaulu kupata zile credit za kwenda form 5 na 6, anajiona amefeli.
Mimi cha kuambia ni kwamba wachukue hatua, na hatua njema ambayo ninaweza nikawashauri ni kuja Tandabui, kwa sababu tumejikita kutengeneza vijana na wanafunzi ambao watauzika huko duniani, na tumejikita kwa kuendelea kuimarisha miundombinu ya elimu. Nimekwambia ndugu yangu, tuna kozi 19, tuna maabara za afya, tuna maabara za kompyuta, tuna press center ambayo watu wanaweza kuprint in bulk na vitu kama hivyo. Tuna studio ya kisasa, lakini pia tuna radio ya kujifunzia wanafunzi wetu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo wanaweza wakachukua hatua na kuja wakafanya application na kujiunga na chuo chetu ili kupata elimu ambayo inaendana na soko la ajira.
Sawa sawa. Isaac, una kipi hasa cha kumshauri champion ambaye anakufuatilia hivi sasa?
Naam.
Tena kwenye hii field ambayo wewe ndo mbobezi zaidi, field ya teknolojia.
Naam.
Mlawa, mimi nakushukuru sana, lakini kwa ushauri mdogo, Innocent amesema vizuri kuchukua hatua. Sasa ni wakati ambapo inabidi tuangalie kwamba we can be ahead of everyone else, kwa maana kwamba nafasi tunayo na sisi wenyewe sasa ni kufanya maamuzi. Isije ikafika miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, 2035, unaanza kujilaumu na kusema ningejua wakati ambapo hivi vitu vinaanza ningejifunza. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuchukua hatua na kujifunza hivi vitu. Uwe kazini, uwe unataka kuingia chuoni, uwe unafanya biashara. Teknolojia haina boundary, haifungwi. Kwa hiyo inagusa maeneo yote, katika biashara, katika elimu, katika kilimo, afya, kila sekta. Kwa hiyo ni wakati sasa sisi sote tuchukue hii nafasi na kujifunza pale ambapo inatufaa ili iweze kutusaidia kwa mashughuli zetu za kila siku.
Elimu haina mwisho. Nadhani hata sisi tuna haja ya kujifunza.
Na kabisa.
Dunia imebadilika sana.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Bwana Innocent Mshana, afisa masoko na mahusiano chuo cha Tandabui.
Asante sana, asante sana, asante sana,
Nashukuru sana Tandabui, mpo bingwa sana, the home of champion.
asante sana, asante.
Kaka Isaac Mwita, nakushukuru sana mkufunzi wa taaluma.
Nashukuru sana. Asante.
Champion, a winner is just a loser who tried one more time.
Yes.
Usiache kujaribu, jaribu kadri unavyoweza kujaribu ili hali uzifikie ndoto zako. Mimi ni Rashid Mlawa, sina maneno mengi mazuri ya kukushawishi ili uweze kutimiza ndoto zako, isipokuwa maneno hayo mafupi tu ya tafakari, yachukulia hatua. Karibu Tandabui Institute, the home of champions. Mpaka wakati mwingine, bye bye.